Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi wetu aliye hai. Siku moja mpya na njema sana Mungu wetu ametupa na kuletea ujumbe wa neno la Mungu. Faida 5 za kumrudia Mungu. Ukisoma Yoeli 2:12, Biblia inasema, lakini sasa nirudieni, asema Bwana. Nirudieni kwa kufunga, kwa kulia, nirudieni. Ni Mungu anasema watu wamrudie. Anaposema tumrudie Mungu, maana yake tulikuwa tumemwacha. Anaposema nirudie, maana yake ulikuwa umemwacha. Sasa kuna faida ukimrudia Mungu katika Kristo Yesu. Inawezekana wewe ulikuwa umeacha wokovu. Inawezekana wewe ulikuwa umelikimbia kanisa. Inawezekana wewe ulikuwa umemwacha Yesu. Sasa anakuambia nirudie. Anakupa neema, ukimrudia kuna faida utaipata. Na kuletea faida 5 za kumrudia Mungu wa mbinguni. Kumrudia Mungu ni kurudisha mahusiano yako na Mungu katika Kristo Yesu. Kumrudia Mungu ni kurudisha nafasi ya kwanza uliyokuwa nayo katika Kristo Yesu. Nafasi yako ilikuwa imeondoka kwa sababu ya mambo uliyoyafanya. Mrudie leo, utafanya vyema sana. Kumrudia Mungu ni kuacha dhambi, maovu na makosa. Kumrudia Mungu ni kurudi kanisani, unakuwa mtu wa ibada, mtu wa kuendelea kwenye kusudi la Mungu. Sasa kuna faida 5 za kumrudia Mungu. Namba 1, ukimrudia Mungu na yeye atakurudia wewe. Ukisoma Zakaria sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema hivi: nirudieni mimi nanyi nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi. Kwa Mungu anataka tumrudie. Kama ukimrudia naye anaahidi kwamba na yeye atakurudia. Akikurudia atakurejeshea. Kama ulitakiwa uondoke mwaka huu, hutaondoka kwa sababu umemrudia Mungu katika Kristo Yesu. Kama ilitakiwa yatokee madhara, hayatatokea kwa sababu Mungu naye atakurudia. Ulimwacha wakapata nafasi mapepo na mizimu na nguvu za giza, lakini unapomrudia anarejea yeye mwenyewe. Akirejea, mizimu na nguvu za giza zitaondoka. Faida ya kwanza, ukimrudia Mungu na yeye atakurudia. Ndivyo inavyosema Zakaria sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Lakini ukisoma mstari wa 4 hapo anasema nirudieni kwa kuziacha njia zenu mbaya. Maana unamrudia Mungu kwa kuacha dhambi, maovu na makosa. Unamrudia Mungu kwa kurudi kwenye kusudi la Mungu. Rudi kwenye wokovu, rudi kwa Bwana Yesu rafiki. Rudi kwa Yesu na utamwona Mungu. Ukimrudia Mungu atagairi mabaya yaliyokusudiwa kukupata. Inawezekana ulipomwacha Mungu kuna mabaya yalikusudiwa mengi kwa ajili yako, lakini unapomrudia yale mabaya anagairi yasikupate tena. Kwa faida ya kumrudia Yesu, mabaya yaliyopangwa kukupata hayatakupata. Yako mabaya mengi. Jehanamu ni mabaya zaidi, lakini ukimrudia jehanamu hiyo inafutwa kwako kwa sababu jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima, unakuwa ni mtakatifu tena. Wako watu husema siwezi kusamehewa, hujaamua kutubu. Tubu na utasamehewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukisoma Yoeli 2 mstari wa 13, Biblia inasema, lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Kumbe Mungu anaweza kagairi mabaya, lakini ameanza kukwambia mrudie. Ukimrudia Yesu rafiki yangu, mabaya yaliyopangwa kuhusu wewe yanagairishwa. Kama kuna mauti, kama kuna vitu vibaya, kuna laana, kuna mikosi, kuna ajali, kuna mabaya mengi ya shetani yanaondoka. Kwa sababu gani? Umemrudia Yesu. Mrudie Yesu, mrudie Yesu uliyemwacha. Mrudie Yesu na Mungu akubariki sana. Namba 3, faida ya kumrudia Mungu. Ukimrudia Mungu atakubariki. Inawezekana kuna sehemu fulani ya maisha yako ulikwama. Naomba nikutangazie na kukwambia ya kwamba ukimrudia Mungu atakubariki. Ukimrudia Mungu atakubariki. Kusoma Yoeli 2:14 nasema, ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Kwa Mungu anaweza kagairi mabaya, lakini pia akakubariki. Ukimrudia Mungu, faida nyingine ni kubarikiwa na yeye. Unataka kubarikiwa na Mungu? Wako watu wengi wananiambia nilikuwa na upako zamani, sasa hivi sina. Kumbe aliacha akaenda kwenye dhambi. Sasa baraka ya Mungu ni pamoja na kukurejeshea. Kama ulikuwa na nguvu za Mungu zinarejea. Ulikuwa unatumika, unaona kabisa furaha. Kwa hiyo kuna faida ukimrudia Mungu katika Kristo Yesu. Namba 4, ukimrudia Mungu atakuponya kama unahitaji uponyaji. Wewe uliyemwacha Yesu, unateswa na magonjwa, unateswa na mambo mabaya, mrudie leo, atakuponya.
Kama unahitaji uponyaji, ukimrudia atakurudia, jambo la kwanza. Na akishakurudia atakusikiliza. Ukimwambia Bwana wangu ni rehemu na uniponye, atakuponya hakika. Kwa mrudie Mungu naye atakuponya. Ukisoma Yeremia 3 mstari wa 22, Biblia inasema, rudini enyi watoto wa asi, mimi nitaponya maasi yenu. Kwa ukimrudia Mungu anaweza akaponya hata maasi yenu, yale yaliyosababishwa na huo uasi. Kama ni magonjwa, kama ni mambo mabaya, Mungu anaweza akakuondolea. Mrudie Yesu leo, utafanya vyema sana. Asikudanganye mtu yeyote akakuondoa kwa Yesu. Rudi kwa Bwana Yesu kwa wokovu. Okoka, acha dhambi, maovu na makosa. Rudi kwa kugairi yale mabaya. Rudi kwa kuachana na yale mabaya. Rudi na utafanya vyema sana. Namba 5 ya mwisho, ukimrudia Mungu utapewa iliyo haki yako. Sasa kuna haki nyingi kiroho inawezekana ulizipoteza kwa sababu ya dhambi, maovu na makosa. Ukimrudia Mungu utapewa haki yako. Haki yako iliyopotea itarejea. Ukisoma Yeremia 35 mstari wa 15, Biblia inasema, pia naliwapeleka watumishi wangu wote manabii kwenu, nikiamka asubuhi na mapema na kuwapeleka nikisema rudini. Kwa Mungu alikuwa anasema kupitia watumishi wake akiwaambia watu warudi. Inawezekana hata leo Mungu anasema na wewe kwamba rudi kwa Yesu, rudi, rudi kwenye wokovu. Ulimwacha Yesu kwa ajili ya ndoa, ulimwacha Yesu kwa ajili ya tamaa za pesa, ulimwacha Yesu kwa ajili ya kudanganywa. Anakuambia leo rudi, rudi kwa Yesu kwenye wokovu. Rudi, okoka, rudi, rudi leo rafiki. Ukimrudia Mungu kuna baraka. Nimezisema hizi 5 na ziko zaidi, lakini zingatia na utamwona Mungu. Biblia inaendelea kusema katika Yeremia 35:15 ya kwamba kila mtu aiache njia yake mbaya, mkatengeneze matendo yenu, wala msiwafate wale miungu wengine wala kuwatumikia. Usifate miungu mingine wala kuitumikia. Rudi kwa Mungu katika Kristo Yesu. Okoka, acha dhambi, maovu na makosa. Kuna faida nyingi sana kama ukimrudia Mungu. Ukimrudia utapewa iliyo haki yako. Anawaambia rudini, maana yake nitawaweka sasa mahali ambako mlitakiwa kuwa. Ukiendelea kusoma pale mwishoni mstari wa 15, Biblia inasema mtakaa katika nchi niliyowapa ninyi na baba zenu. Maana yake Mungu anawaambia Waisraeli warudi, alafu atawapa ile nchi ya kwao. Warudi kwa kuacha dhambi. Anasema mwache njia zenu mbaya, mwache mabaya, msifate miungu mingine. Kwa ukimrudia Mungu rafiki yangu, kuna baraka. Mrudie Bwana Yesu leo. Mrudie Mungu leo katika Kristo Yesu. Okoka, acha dhambi, uwe na ujasiri wa kulitaja jina la Yesu mahali kokote. Utafanya vyema sana na Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula. Tenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipindi kinachofuata. Amen. Amen.